Injili ni habari njema ya Yesu Kristo kwa watu wote. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi na kwa wamataifa pia. Hapa acha tukumbushane kidogo. Ni miaka 2000 iliyopita toka Yesu alipopaa. Alitupa agizo tuihubiri yake habari njema kwa kila kiumbe aaminiye apate kuokoka. Asiyeamini ahukumiwe, Mungu amemkosea. Aliposhuka na kupaa, aliteka mateka, akagawa vipawa mbalimbali ndani ya kila kanisa. Aliposhuka na kupaa, Yesu aliteka mateka, akagawa vipawa mbalimbali ndani ya kila kanisa. Hatuna jambo letu wainjilisti, tuna jambo letu Tuna jambo letu waimbaji, tuna jambo letu, tuna jambo letu wana wa Mungu.
Hatujamaliza, maliza, hatujamaliza,
Hatujamaliza bado,
hatujamaliza, maliza, hatujamaliza,
ndugu, tusichoke,
hatujamaliza, maliza, hatujamaliza,
tukaitangaze injili, habari njema ya Yesu Kristo.
hatujamaliza, maliza, hatujamaliza,
Tukimaliza tutavikwa taji.
hatujamaliza, maliza, hatujamaliza,
Hivyo ndugu, jitie nguvu, twende.
hatujamaliza, maliza, hatujamaliza.
Yeah, wainjilisti, waimbaji, jiandae, twende zetu mitaani kuhubiri, maana wapo wengi mitaani wamekata tamaa, ili angalau wazisikie za Yesu habari njema, ili na wao waje kwa Yesu wapate kuokoka. Nitulieje wakati ndugu zangu wanapotea? Ninyamazeje wakati wengine wanaumia? Wanatamani angalau habari njema, nao wazisikie ili mioyo yao iburudike, wapate toba ili maisha yao yabadilike, wapate tumaini la maisha ya sasa na ya baadaye. Tuna jambo letu wainjilisti, tuna jambo letu, tuna jambo letu waimbaji, tuna jambo letu, tuna jambo letu wana wa Mungu.
Hatujamaliza, maliza, hatujamaliza, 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 hatujamaliza, maliza, hatujamaliza.
Wainjilisti, waimbaji, haya fungasheni, kwani bado tuna muda mchache na kuna watu hawajazisikia habari hizi. Hivyo tuna jukumu la kuenda huko na huko ulimwenguni kote ili kuhakikisha iwe mjini au vijijini, ndani au nje ya taifa, kimataifa na ulimwengu mzima, Wote wanazisikia habari hizi za Yesu Kristo, ili kila aaminie basi mlango wa jehanamu kwake ufungwe, na asiyeamini mlango wa paradiso kwake ufungwe. Hivyo
Tuna jambo letu